Oktoba 19 mwaka wa 2024 umekuwa ni usiku mkubwa kabisa kwa sababu ulikuwa ni usiku wa tuzo za muziki Tanzania. Nazungumzia Tanzania Music Awards. Mwanamuziki Phina alizua mjadala kwenye mtandao wa Instagram baada ya kuposti picha iliyokuwa na emoji 5 za kucheka, na tukio hili lilikuja mara baada ya kuikosa tuzo ya mtumbuizaji bora wa kike ambayo aliondoka nayo Zuchu. Hali hii iliwafanya mashabiki wake na wapenzi wa muziki kutoa maoni yao mbalimbali, wengi wakihisi kuwa Phina alikuwa akiwakejeli waandaaji wa tuzo hizo au hata Zuchu mwenyewe. Baadhi ya mashabiki wa Phina walimpa moyo wakisisitiza kuwa yeye ndiye alistahili tuzo hiyo kwa uwezo wake mkubwa wa kutumbuiza. Mmoja mashabiki waliandika kwamba sisi tunajua wewe ndo mtumbuizaji bora wa kike. Hawa waliona kuwa ingawa hakupata tuzo, Phina bado ni bora kwenye kazi ya utumbuizaji wa muziki wake. Hata hivyo, mashabiki wa Zuchu walijitokeza kwa nguvu wakimtetea msanii wao na kusema kuwa alistahili kabisa ushindi huo. Mmoja wao aliandika kwamba Zuchu anastahili tuzo zote. Wakati huo huo, alimshauri Phina kuonyesha heshima kwa mshindi badala ya kufanyia mzaha tukio hilo. Pamoja na hayo, kulikuwa na maoni ya kuchekesha ambapo baadhi ya watu waliona tukio hili kama sehemu ya burudani. Mmoja aliandika, miuno yote unayomwaga wamekunyima tuzo, cheka tu mama. Huku wengine wakienda mbali zaidi na kuhusisha tukio la tuzo za muziki na masuala ya kisiasa. Mjadala huu umeonyesha wazi kwamba muziki wa Tanzania una nafasi kubwa kwa mashabiki na tuzo kama hizi zinaweza kuleta mijadala mikali, hisia kali na hata utani wa hali ya juu. Kwa ujumla, hisia zimegawanyika, huku wengine wakiona kwamba Phina alistahili zaidi na wengine wakisimama na Zuchu. Katika comment ambazo tumezipata kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Simulizi na Sauti baada ya kuposti, kuna huyu anasema kwamba amefanya show ngapi Phina tulizomuona za kufanya, anastahili hiyo tuzo. Mwingine akasema hivi kwa lipi huyu amfikie Zuchu? Mwingine akasema Phina ana performance nzuri kweli, she deserve it. Mwingine akaandika kwamba aache wivu, atoe kazi, sisi tunampenda. Leo mwenzake kapata, huenda kesho yeye akapata, no hard feeling. Huyu mwingine akasema usikute kacheka ex wake, watu mshapata maneno. Huyu akasema kwa hiyo mtu asicheke, kwani alikuwa anatumbuiza wapi mpaka ashinde? Sisi tumeconnect data kwa sababu baada ya kipengele hicho tuzo kugawanywa kwa Zuchu ndipo ambapo yeye aliweka emoji vya kucheka. So wataalamu wa mambo na connect kwamba alikuwa anacheka na anaona kama alistahili tuzo hiyo na si kwa upande wa Zuchu. Wewe pia una maoni yako, unaweza kudropisha comment kwenye uwanja wa comment na sisi tukapita nayo vizuri kabisa. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nango, mnasemaje?
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.